Matangazo yetu ni mubashara tukiwa makao makuu ya klabu ya Yanga. Watu ambao kwa mwaka huu wameweza kuchukua mataji matatu kwa mwaka mzima, ngao ya jamii, ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini na lile la Azam Sports Federation Cup. Lazima wapewe ukubwa wao. Hakika hapa ndo makao makuu yao, wana jambo lao. Nasi kama Azam TV sisi ni partner wao, tuko hapa kuletea mubashara kile walicho ninacho. Ni kuelekea nini? Ni sasa wamaliza mambo ya mashindano, wanaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Ili kuweza kuwa na timu bora lazima kuwa na uongozi bora. Mengi zaidi niende kuungana naye Asani. Asani, habari za saizi?
Salama, kwema.
Kwema kabisa, hongereni sana, maana hatujaonana.
Asante sana, tunashukuru. Yeah, hatujaonana.
Mambo yamekwenda vizuri?
Na makombe hujayaona yote yakiwa yamepangwa.
Naam, sijayaona hakika, maana tumekuwa tukipishana, niko hapa na nyie mko hapa, lakini yote kwa yote ni majukumu.
Sawa, tayari tushayapanga kwenye kabati pale. Kwa hiyo ukitoka hapo unaweza kupita kuyaona.
Nikapiga na mafoto mimi.
Yeah.
Haya bwana Asani, uzungumze moja kwa moja na wenzetu tukiwa mbashara uweze kujua nini hasa ambacho mmewaandalia. Karibu sana, maana na leo sura ni ngeni, si kwa maana ya ngeni kwenye kisoka, yani hatujazizoea mara kwa mara, na ukiona vyuma hivi vimefika basi ujue mambo mazuri yanakuja.
Ujue kuna jambo.
Yes, karibu sana.
Asante. Karibuni wanahabari katika mkutano huu. Karibuni pia watazamaji ambao mnatazama kupitia Azam Sports, wana Yanga na wana michezo. Kama ambavyo mtangazaji amesema, mabingwa wa mataji yote ya Tanzania bara, mabingwa ambao tumecheza msimu mzima bila kupoteza mchezo. Tuna mambo mengi. Awali tulikuwa katika msimu huu tuna ajenda zetu ambazo tunakwenda nazo. Moja ni kutoa mataji, ambalo zoezi ambalo tumelikamilisha siku ya juzi pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na tulikuwa tuna jambo letu la mabadiliko ambalo ndio tunaendelea nalo. Sasa sehemu ya mabadiliko, kwenye upande huo wa mabadiliko tulikuwa tumefika eneo linaitwa uchaguzi. Kwa eneo hili la uchaguzi kama ambavyo mnafahamu, tulianza na mchakato wa uchaguzi wa matawi. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Malango Mchungahela alikuja akazindua mchakato huo wa matawi. Matawi yamekwisha fanya uchaguzi, lakini pia alikuja hapa akatangaza kalenda ya uchaguzi, uchaguzi mkuu wa klabu, kwa maana ya kuchagua rais, makamu wa rais na wajumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga. Na amekuwa akitoa update mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii na mbao zetu za matangazo, ikiwemo kurasa zetu rasmi za klabu ya Yanga, mchakato ulipokuwa umefika. Kwa hiyo sasa tunakwenda kwenye awamu nyingine ambapo leo yeye pamoja na makamu wake wako hapa kwa ajili ya kutupeleka kwenye huo mchakato mwingine ili tuweze kukamilisha yale ambayo tumeyakusudia kwa msimu huu ambao unamalizika au mwaka huu, kwa maana ya kuchukua mataji na kukamilisha prosesi yetu ya mabadiliko. Sisi ndo klabu ambao tumefanikiwa kubadilika, kufanya mabadiliko ya kweli, ya uwazi na yenye uhakika. Wengine bado wanavunga vunga, wako kwenye process, sisi mchakato unasonga mbele. Kwa hiyo hapa yupo mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi na makamu wake na wajumbe wake ambao wengine wameona wasikae hapa mbele ili kuweza kuwahabarisha wananchi kupitia vyombo vya habari, kupitia kwenu waandishi wa habari, watu waweze kujua tumefika wapi, tunaelekea wapi katika swala zima la uchaguzi mkuu wa Yanga ambao mwezi huu wa saba katika kumi la mwanzo unatakiwa uwe umefanyika. Nimkaribishe mwenyekiti aweze kuzungumza, lakini baada ya mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi pia mwenyekiti wa Yanga ametaka kutoa salamu zake. Kwa hiyo baada ya mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla naye atatoa salamu zake hapa. Kwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, karibu sana uzungumze na wanahabari, lakini pia uzungumze na wapenda michezo ambao wanafuatilia mkutano huu moja kwa moja.
Asante. Habari za mchana wanahabari. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima, hivyo tumekutana hapa leo. Lengo la mkutano huu ni kutaka kuongea na wanayanga na wanamichezo kwa ujumla kupitia kwenu nyinyi waandishi wa habari Kwa hiyo kwanza tunashukuru kwa kuitikia wito huo. Tukienda kwenye swala la uchaguzi moja kwa moja, ratiba yetu leo, ile roadmap inatuambia leo ni siku ya kutangaza na kubandika orodha ya mwisho ya wagombea ambayo iko tayari. Hakuna mabadiliko makubwa, ila kuna mgombea mmoja ambaye alienguliwa kwenye nafasi ya ujumbe ya kamati ya utendaji, alikata rufaa na amerudishwa. Kamati ya rufaa ya uchaguzi ya TFF imeconsider rufaa yake na imemrudisha tena kwenye mchakato. Huyu anaitwa Engineer Mustafa Himba, yeye amerudishwa. Kwa hiyo hatuna mabadiliko makubwa sana. Moja kwa moja naomba nisome sasa orodha ya mwisho watu ambao wataingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Kwa nafasi ya rais yuko mtu mmoja tu, mgombea mmoja, Engineer Hersi Ali Said. Nafasi ya makamu wa rais tuna wagombea wawili, Arafat Haji na QS Suma Mwaitenda. Wagombea wa nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji tunaye Saidi Baraka Kambi, tunaye Gerard John Kiinga, Sadi Mohamed Kimji, Semi Yusuf Semi, Seif Hamisi Gulamali, Muniri Saidi Suleiman, Wilbrod Rutaremwa Kilenzi, Salim Seif Rupia, Sylvester Bernard Haule, Livan Spanish Maro, Omar Hassani Kimosa, Alex Francis Ngai, Benjamin Jackson Mwakasonda, Rogers Gumbo, Yanga Evarist Makaga na Mustafa Imba. Tuna Mustafa Imba, Dominic Albinus nimemtaja tayari. Kwa hiyo hiyo ndio orodha yetu ya wagombea. Na baada ya kutangaza majina hayo, kesho ndio siku ya kampeni, tunazindua kampeni, lakini na uchaguzi ulikuwa tarehe 10, lakini tumepokea taarifa kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, wamesema tarehe 10 itakuwa sikukuu ya Idi. Kwa hiyo hatuwezi kufanya uchaguzi siku ya Idi. Kwa hiyo uchaguzi utafanywa tarehe 9 mwezi wa 7 siku ya Jumamosi mwaka 2022 katika ukumbi wa Julius Nyerere International Conference Center. Hivyo basi wagombea wanatakiwa kufanya kampeni kwa siku 5. Tukizindua kampeni kesho watafanya siku 4. Kwa hiyo leo baada ya kikao hiki nitakuwa nimezindua rasmi kampeni. Zianze leo. Kingine nilichotaka kuzungumza ni kuhusu uchaguzi wa matawi. Tulitoa extension ya uchaguzi wa matawi ufanywe mpaka tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2022 ambayo ni leo. Hivyo basi natangaza tena leo ndio mwisho wa kufanya uchaguzi kwenye matawi, na matawi yote yaliyofanya uchaguzi yalete orodha ya viongozi wao waliowachagua pamoja na muktasari wa uchaguzi katika makao makuu ya klabu ya Yanga. Tawi ambalo halitaleta orodha yake, watu wake hawataruhusiwa kushiriki uchaguzi. Wasije watu wakaje siku ya uchaguzi ndio wanaleta orodha, hatutaruhusu. Asanteni. Asanteni kwa kunisikiliza.
Okay, asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano wetu ulikuwa mfupi kutoa taarifa kama ambavyo mmesikia kwamba uchaguzi sasa umerudi nyuma kwa siku moja. Uchaguzi utafanyika tarehe 9 badala ya tarehe 10 ambayo ni sikukuu ya Eid. Lakini kampeni zimezinduliwa rasmi leo. Kwa hiyo wale wa campaign managers wa wagombea, taarifa mmeipata tayari kuanza kampeni. Na mchakato wa uchaguzi wa matawi umekoma siku ya leo, na sisi kama secretariat tutapokea majina hayo mpaka siku ya Jumatano ili kuweza kuandaa logistics. Kwa hiyo wale ambao wamekamilisha uchaguzi watume kati ya leo na kesho, ili kesho kutwa iwe na sisi siku ya kuweza kuwa siku mbili za kujiandaa na za kuandaa taratibu za wao wajumbe kufika kwenye mkutano. Kwa hiyo baada ya hapa nadhani tutakuwa na maswali kwa mwenyekiti. Nikaribishe maswali kutoka kwenu kabla hatujampa nafasi Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya Yanga, aweze kuzungumza. Karibuni sana kama mna maswali.
Kuelekea kwenye uchaguzi, kuna baadhi ya wanachama ambao wanasema bado hawajapata kadi na kadi ndo kichinjio chake ama ndo kila kitu cha kumfanya kuwa yeye ndo mwanachama. Swala hili labda kwenu ninyi mlifikiriaje? Maana siku zimebaki chache.
Asante. Swali lingine ili tukijibu tunajibu yote. Swali lingine karibu.
Naitwa Tadei Cosmas kutoka Sauti Kuu TV. Kwa najaribu kuuliza kwamba na mgombea ambaye mmesema amerejeshwa tena kwenye kinyang'anyiro hicho katika kugombea nafasi ya kamati ya utendaji. Nyinyi kwa mujibu kwamba hakukidhi vigezo, si ndio? Na amerejeshwa tena na TFF kwa maana kwamba kakidhi. Sasa mimi nataka kufahamu kwamba nyinyi mna vigezo vipi ambavyo mmeona kabisa kwamba huyu hakukidhi vigezo na wao TFF wakaona kabisa kwamba huyu kakidhi vigezo na kumrejesha.
Swali la mwisho tuweze kumaliza kabisa. Hakuna. Asante. Mwenyekiti, kuna swali la kuhusiana na wasiokuwa na kadi, lakini pia kuna hilo la linahusu moja kwa moja.
Asante. Swala la kadi, kwanza wapiga kura watakaopiga kura ni wale viongozi wa matawi, sio wanachama wote. Na swala kadi zinaendelea kutoka na hopefully mpaka siku ya uchaguzi kila mtu atakuwa ameshapata kadi yake, kama nimekujibu vizuri. Asante. Swala la mrufani Himba, Mustafa Himba alikuja hapa kugombea na akaleta fomu yake. Sisi katika kupitia tukaona kuna kitu kimepungua, tukamwengua kwa kanuni hizi hizi. Mgombea yule akaenda kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi ya TFF ambayo ndio chombo chenye mamlaka ya juu kuliko sisi. Akapresenti rufaa yake, akasikilizwa, chombo kikaona hoja yake ya msingi, wakamrudisha. Ni utaratibu tu wa kawaida kwenye ugawaji haki. Unaweza ukashtakiwa na mahakama hii ikakufunga, ukaenda mahakama ya juu ikakuachia. Ndio utaratibu wa sheria ulivyo. Lakini vigezo vilivyotumika ni hivi hivi. Wakati mwingine unaweza akawa hajasubmit vitu vyake vizuri. Akivisubmit vizuri ipo, chombo cha juu kinaona anaweza kutendewa haki, wanamrudisha. Kwa hiyo sisi hatuna namna, tumekubali matokeo hayo. Naam.
Asante sana. Nakushukuru sana mwenyekiti. Mwenyekiti alikuwa pamoja na makamu wake Advocate Samuel Mangesho, na tuwashukuru sana kwa kile ambacho mmekuwa nacho mpaka hivi sasa, na naamini kwamba mchakato uko kwenye mikono salama. Ndugu waandishi wa habari, sasa niwaruhusu kamati ya uchaguzi waondoke ili tumpishe mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla naye aweze kuzungumza. Japo linaweza likawa linahusiana na uchaguzi, lakini na yeye mwenye klabu yake ana mawili matatu ya kuzungumza na nyinyi, na nyinyi pia mtapata nafasi pengine ya kumuuliza Maswali kama atakuwepo. Mimi niwashukuru sana mawakili. Nashukuru sana. Asante. Wasomi. Mwenyekiti, karibu uzungumze sana wanahabari. Karibu tuanze.
Habari za asubuhi. Sauti yangu sio nzuri sana sababu ya baridi za Mbeya na Arusha, lakini kama mwenyekiti wa klabu ambaye bado na dhamana ya klabu mpaka hapo baada ya uchaguzi wa Jumamosi, nilidhani na mimi nichukue nafasi hii kuwa na tatu kwa wanachama wetu ambao wanakuja kupiga kura. La kwanza kwa wanakuja kupiga kura, kama ambavyo nafikiri kamati imeeleza, wanakuja wajumbe watano kwenye kila tawi. Sasa ombi langu tu la kwanza kwa viongozi wa Yanga wa mikoa yote inayokuja kupiga kura, wajitahidi sana kuhakikisha kwamba matawi yote ambayo yamekidhi vigezo wajumbe wake watano wanakuja. Lengo ni nini? Lengo tu na uchaguzi wenye sura ya kitaifa. Kwa kama ninyi mko Kagera, kuna matawi 7 yana vigezo vya kuja huku. Wale wajumbe 35 tungependa wote waje wapi? Waje Dar es Salaam. Kwa hiyo ombi langu tu kwamba kila kiongozi wa tawi ambalo limekidhi vigezo, wajumbe wake watano nataka waje hapa, ni vyema wafanye utaratibu kuhakikisha kwamba watano wale wanakuja, ili tuwe na uwakilishi mpana zaidi wa kupata viongozi sahihi kwa ajili ya klabu yetu. Lakini la pili ni wakati wa kampeni. Nadhani wakati wa kampeni ni muda ambao mimi na experience. Wakati mnafanya kampeni ya mwisho 2019 kuna kuchafuana sana. Sasa mimi ombi langu tu kwa wale wote ambao kamati imewapitisha wagombee uongozi wa klabu yetu, wawe na staha. Haina sababu ya kumpaka matope mwenzako bila sababu ya msingi. Nenda pale, elezea nini vision yako, nini lengo la kufanya nini, la kugombea Yanga, lakini isianze yule yuko kule, yule yuko hivi, hapana. Ombi langu kwa la kwanza kwa wale viongozi wanaokuja, waje wote tufike, tuwe na wakilishi wa kitaifa. Kila pili kwa wale ambao wanagombea, wale ambao kamati imewapitisha, pamoja na huyu mmoja ambaye ameongezwa nafikiri jana na kamati ya TFF, wawe ni wastaarabu. Nasema nalizungumza hili sababu na experience. Mimi nilichafuliwa sana wakati wa kampeni, lakini yalipita na baada ya pale tutakwenda. Kwa hiyo la tatu ni masuala ya umoja baada ya uchaguzi. Kila chaguzi na madhara yake, kila chaguzi na makundi ambayo huwezi kuyakwepa. Kwa hiyo ombi langu tu kwamba hatimaye Yanga ibakie moja. Kama nafasi ukuipata, basi ungana na wale ambao fanya nini wamepata. Kwa hiyo nikasema ni vyema nije na hizo ajenda tatu, ili baada ya pale kuanzia Jumapili klabu iende kwenye misingi ambayo tayari tumeshajenga nini? Tumeshajenga msingi. Na mimi na furaha kabisa kwamba sitagombea. Nasubiri kwa hamu tupate viongozi wapya wa klabu yetu. Mimi Jumapili nibakie raia mwema, nibakie tu mwanachama mwaminifu wa klabu. Mimi binafsi nitaendelea na ajenda mbili baada ya kustaafu Jumapili. Ya kwanza, nitahamasisha umoja nchi nzima. Taasisi kama hii haiwezi ikaenda bila kuwa kitu kimoja. Na la pili, nitaendelea na kuhamasisha watu wajisajili, kwa sababu msingi wa klabu na heshima ya klabu ni kuwa na wanachama ambao ni hai, ambao wanachangia kwa nini? Kwa maendeleo ya klabu. Nidhani niishie hapo. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti. Nadhani taarifa imeitosheleza. Kuna maswali? Karibu kwa swali.
Kwa majina naitwa Nasibu Mkoma, natokea Clouds.
Sawa sawa.
Mwenyekiti, mimi nina maswali mawili. Swali la kwanza umesema kwamba hautagombea, lakini taarifa ya awali tulisikia kwamba ulichukua fomu. Lakini kwenye kurudisha ama haukurudisha ama mwenyewe tu maamuzi yako mwenyewe yalikufanya kwamba usirudishe fomu usigombee. Kwanza ni sababu zipi ambazo zimekupelekea wewe mwenyekiti usigombee? Lakini pia mashabiki wengi wa Young Africans hauoni kama umewadhulumu Kwa sababu umewavusha katika kipindi kigumu ambacho walikosa mataji kwenye miaka 4, lakini ujio wako umefanikiwa, umebeba mataji matatu kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara, Azam Sports Federation Cup pamoja na Ngao ya Jamii. Kwa wale ambao walikuwa wanaamini kwenye wewe na wanauamini uwezo wako, kutogombea kwako, huoni kama umewadhulumu wanachama ambao walikuwa nyuma yako?
Asante. Kwanza nianze na hilo la kwanza. Nilisema fomu sikurudisha baada ya kuona waliochukua wana uwezo, yani safari ile mbele itakwenda kwenye njia sahihi. Kama angechukua watu ambao nadhani kwenye nafasi ile ambayo sina uhakika nao, mimi ile fomu ningeirudisha. Kwa hiyo na imani kwamba aliyechukua baada ya kuona aliyechukua ana uwezo, na tumeanza naye kwenye transformation kila hatua. Kwa hiyo nikasema okay, kama huyu yupo then tuendelee. Lakini pia msisahau wakati wa kampeni toka naanza na baada ya kuchaguliwa nilisema kama nitafanikisha transformation ndani ya mwaka mmoja au miwili nita step down ili kuruhusu sasa mambo ya nini, kwa sababu moja ya eneo kubwa ambalo klabu ilikwama ni kwenye transformation. Katiba ya Yanga 2010 wanachama walishaamua, lakini hakuwa na utashi sahihi kwenda pale. Kwa hiyo nilisema kabla, tena nimalizia kampeni yangu hapa, na nilisema baada ya nini uchaguzi pale Oysterbay kwamba nikifanikisha transformation ndani ya mwaka mmoja mimi nitatoka, nitajua klabu yangu nimepeleka wapi, kwenye mikono sahihi. Kwa hiyo take off ipo na imani mimi na wenzangu bado tulikuwepo, tumejenga misingi ya kwenda kwenye mabadiliko. Mabadiliko bado, na wanachama nawaambia mimi nimejenga msingi tu na wenzangu. Baada ya pale sasa tuende kwenye hatua ya kwanza, ya pili mpaka tumalize. Kwa hiyo kama nilivyosema, sijatoka kwa ubaya, nimesema nitazunguka nchi nzima tena kwenda kuhamasisha umoja na watu kujisajili ili kuwa na kuongeza thamani ya klabu na wao wenyewe wawajibike kwenye klabu yao. Yeah.
Pili. Kuna swali lingine?
Yes.
Okay.
Mwenyekiti, naitwa Musa Mateja kutoka Champion.
Sawa.
Nitaka tu kidogo labda utusaidie kufafanuzi kidogo. Ni pengine labda ni nini ambacho mliona ukaamua kama mwenyekiti kuruhusu uchaguzi kufanyika kabla ya muda?
Okay. Katika zile ahadi zangu, ahadi tano, ahadi yangu namba 4, utawala bora. Katika utawala bora, hiyo ndio misingi ya mimi kuondoka mwaka mmoja kabla ya muda wangu wa nini? Wa madaraka. Kwa sababu ndugu zangu, haiwezekani leo niite mwenyekiti, serikali katiba imeshapitisha, tunaanza Januari, kutakuwa na rais, alafu mimi niangalie nijigeuze kutoka mwenyekiti kwenda nani? Katika utawala bora haitakiwi. Kwa hiyo kwa sababu mimi naamini, sijui kama wanaokuja watakuwa na hiyo ajenda kwamba mojawapo ni utawala bora. Kwa sababu ya hilo, huwezi leo kuwa mwenyekiti wa klabu, katiba imeshabadilishwa, inasema ianze, anakuwa na rais, wewe unabakia unajigeuza tu mwenyekiti kwenda nani? Hapana. Lakini la pili, katiba ya zamani tulikuwa na wajumbe 8 nafikiri wa kuchaguliwa, hao watakao gombea kama kesho kutwa. Katiba yetu mpya tumepunguza, wako 5. Sasa mimi na watu 8 pale, ndio 8 abakie nani? Kwa katika misingi ya utawala bora sasa, jamani, wote tutoke mwaka mmoja kabla turuhusu nini uchaguzi. Wanaohitaji kuendelea watajaza fomu na wanagombea kesho kutwa. Misingi ni hiyo tu. Mimi ni muumini wa utawala bora. Yeah.
Asante mwenyekiti. Kuna swali lingine la mwisho tumalize?
Nafikiri tumemaliza.
Mimi nashukuru sana. We tena tumemaliza. Labda kama kuna mtu mwingine.
Naamini katika taasisi ya Yanga ambayo mmeifanya kazi
Karibu.
Yeah.
kwa naweza nikasema muda mrefu pia, sio mfupi, kuna changamoto ambazo pengine umeziona kama rais na unaamini kwamba kwa sababu hautokuwepo ungetamani kuona zikifanyiwa kazi na umewachia kiti ikiwa waendelee. Unaweza ukatugusia maeneo machache ambayo unaamini kwamba wanaoendeleza hiki kiti wanapaswa kuzingatia katika kuboresha maslahi mapana ya klabu? Naitwa Priva.
Okay. Mimi nimewachia tunu mbili ya klabu hii. Tunu ya kwanza ni umoja. Nimesema mapema hapa, hii ni taasisi kubwa. Hawatajali wewe ni nani, kikubwa ni nini? Namna ambavyo unafanya nini? Umeunganisha wana Yanga. Angalia, mimi nimezunguka nchi nzima vijijini kwa miaka mitatu yote hii, na ajenda zilikuwa mbili tu: kuhamasisha umoja na kwa watu kujisajili. Sijawahi kuomba kura. Si tuko wote, na nimekwenda kwa gharama za kwangu. Lengo kubwa ni kwamba kwa cha kwanza ambacho nawaomba wanaokuja, tunu ya umoja. Tusipokuwa na umoja hatuwezi kwenda.
Lakini la pili, hili la transformation walisimamia hapo liende mbali zaidi, kwa sababu nimewaambia nchi nzima kwamba thamani ya klabu sio jengo. Hili jengo ni jengo kwa shilingi 800,000. Thamani ya klabu ni idadi ya mashabiki wetu na nani na wapenzi. Na faida ya pili, tukishakuwa na ukiacha kuongeza thamani, tulikuwa na wanachama wengi na mashabiki wengi ambao wako registered. Kama saizi ambazo dakika 10 tunazo, tunawavutia wawekezaji. Katiba mpya imeruhusu wawekezaji wangapi? 4. Mwekezaji hawezi kuja kwenye klabu ambayo ni tegemezi, wanachama hawajibiki. Kwa hiyo tukifanya vile tutakuwa na resources za kwetu, wata attract wale wa nne waje. Lakini nimewaambia wanachama na mashabiki, tukiwa wengi tutavutia wafanyabiashara binafsi au makampuni. Mimi na kampuni ya maji nataka niuze, natafuta klabu ambayo ina wanachama na wapenzi wengi. Kwa hiyo tutakuwa na faida nyingi ambazo bila hivyo hatuwezi kusogea. Kwa mawili tu, lazima wasimamie umoja. Bila umoja hufiki. Lakini la pili ni masuala ya kuhamasisha watu kujisajili. Tukisimamia yale, bila imani klabu yangu itakwenda kwenye mikono salama.
Asante mwenyekiti, na kushukuru sana ndugu waandishi wa habari, na washukuruni sana kwa haya machache ambayo yamezungumzwa. Tukianza na mkutano ule wa kamati ya uchaguzi, kwa maana kwamba uchaguzi umerudishwa nyuma kwa siku moja, kwa maana utafanyika tarehe 9 mwezi huu wa 7, na rasmi kampeni zimezinduliwa leo. Na kuzinduliwa kwa kampeni leo maana yake pia uchaguzi wa matawi umeishia siku ya leo, na sisi kama secretariat tutapokea majina ya viongozi mpaka siku ya Jumatano ili ile Alhamisi na Ijumaa tuweze kuandaa mazingira mazuri zaidi ya wajumbe kuja kupiga kura. Lakini mwenyekiti hapa pia amehitimisha kwa kuwashukuru, lakini pia kueleza yale ambayo ameona ayatoe kwa wanahabari na watazamaji na wanayanga wote kwa ujumla. Mimi nawashukuruni sana na niwatakie mchana mwema. Tunaendelea kusherehekea makombe. Wanasema sio treble, sisi tumesha ilebo hivyo, tunaamua tu sisi kuita jina tunalolitaka kwa sababu sisi ndio tuna mataji yote matatu. Kwa hiyo kama ni treble ya kizungu, sisi hatuhitaji hiyo ya kizungu ilivyopangwa, tumeiita ya Kitanzania. Makombe yapo, naona picha nyingi zimesambaa kwamba kombe lile kombe ndo kombe lenye thamani kubwa zaidi kutolewa na Azam Media kwa mshindi wa michuano ya Azam Sports Federation Cup. Ndo kombe lenye thamani kubwa zaidi kwa maana ya thamani yake kwa kutengenezwa na material yake. Kilichotokea ambacho kinasambaa na watu wanakisambaza mtandaoni, lile kombe huwa, yani yale makombe huwa kuna wakati yanasafishwa. Yani huwezi tu ukaliweka likakaa vile, kuna wakati ambao labda limepigwa vumbi nataka lisafishwe. Kwa hiyo wanaweka screw kwa ajili mnafungua hiki mnakisafisha peke yake, hiki peke yake mnarudishia. Sasa kwa sababu sisi ni wengi, huyu kalishika, huyu kalishika, ile screw ikawa imeregea. Lakini kombe lipo, liko imara, zuri. Na kwa kweli hata kama tungekuwa, kwa sababu unajua kwenye ligi hizi au michuano mnashindania kitu ambacho hamjui, mnaambiwa tu kuna taji. Kwa hiyo hata kama mwisho wa siku wangetupa mic tu hii hapa ina lebo ya Azam Sports Federation Cup, ndio hiyo hiyo, sisi tumeshinda, wengine wameshindwa, si ndio? Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana Azam kwa taji lile zuri, na wametuahidi kwamba kulingana na vile hakuna sehemu ambayo tunaweza tukapeleka wakafix. Kwa hiyo tutalirudisha kwa wao wenyewe Azam, watakwenda kufix, litarudi likiwa shamla shamla. Tumeambiwa hatuwapelekei leo, watu wana hamnalo bado. Kwa hiyo tutaendelea kulishika hivyo hivyo, watu wapige nalo picha, litakapokuwa tayari tutawarudishia ili waweze kukamilisha. Kwa hiyo asanteni sana wanahabari, tuendelee kushikamana, kampeni zinaanza. Kwa hiyo muanadi wagombea wetu, mwenyekiti amesema hapa, rafu, tunataka amani na mshikamano baada ya uchaguzi. Na pale mwenyekiti amesema anayechaguliwa ndo tunakwenda naye huyo huyo, kwa sababu tunataka Yanga iwe moja. Na experience na mimi kwenye kampeni za uchaguzi kuna kuchafuana. Wanahabari tunaomba muanadi wagombea wetu kwa kampeni safi bila kuwachafua wengine, ili mwisho wa siku hata nyinyi mpate nafasi. Wale ambao hamjawachafua mnafanya nao kazi, na wale wengine ambao mmewafanyia kampeni mnafanya nao kazi, na wale ambao hamjawafanyia kampeni pia wakiingia mnakuwa na nafasi ya kufanya nao kazi. Kwa hiyo tuende kwa amani ili tuweze kumaliza uchaguzi wetu kwa amani na hatimaye tubaki na Yanga moja ambayo ndio inawapa content za kutosha, au sio? Mchana mwema.
Hayo Mike Bumbuli, nakushukuru sana Mike Bumbuli.
Huyu anaitwa jina la nani?
Wakati kampeni zinafunguliwa rasmi, nami naomba nifungue rasmi, maana wameshabariki wenye mwenyekiti na makamu wake kwamba shughuli sasa imeshakuwa rasmi kwa ajili ya